Nitafuna na sikia lisukari ya asali. Naomba jinsi neno lako linavyotoka likawe kama asali ndani ya masikio na ndani ya mioyo ya wanao. Lipe kibali neno lako Bwana, likatimie na kutendeka ndani ya watumishi wako, maana wewe ni Mungu mwenye kuyatimiza yote. Naomba ukathibitishe na kudhihirisha baraka zako, ukawape nguvu katika maisha yao na changamoto wanazopitia, wakapokee neema ya kipekee in the mighty name of Jesus. Kitabu cha Mwanzo ndicho ambacho naenda kuhubiri, ujumbe ambao ulinituma. Baba yangu, ninaomba kibali chako, naomba nguvu zako Mesia. Katika kitabu cha Mwanzo, habari za Yusufu. Hapa kuna Yusufu, hapa kanisani kuna Yusufu, amekuja hapa ili apate msaada kutoka kwako. Ebeneza, Mungu wa Israeli, naomba ukajibu maombi yangu, jibu na neno lako lipate kibali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Kaa kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nyote mna nyuso za furaha. Amen. Lakini kuna yale ambayo unayapitia mimi sijui ni yapi. Bwana asifiwe. Kuna ya changamoto zile unapitia. Hivi tunaweza kuona unacheka, lakini kuna magumu fulani ambayo unayapitia. Tunaweza kuona kwamba uko hapa, nyuso yako inakaa furaha, lakini kuna shida fulani ambayo unapitia. Nena na jirani yako, mwambie shida yako inaishia hapa leo. Haleluya. Neno la Bwana litasimama na bado litasimama na litaendelea kusimama. Ongelesha jirani, mwambie shida yako inaishia hapa leo. Unamwogopa jirani? Ha? Haleluya. Mwambie jirani, waambiwa wewe kule. Ah, hamsemi kwa nguvu. Mwambie jirani, unaambiwa wewe kule. Haleluya. Nataka kabla kusoma neno la Mwenyezi Mungu niangalie kile ambacho Mwenyezi Mungu huwa anakiandaa ndani ya mioyo ya mwanadamu kwamba watakuja kuwa namna gani, lakini baadaye vinakuja kuporomoka. Lakini kwa sababu leo Mungu ana lengo na sababu juu ya maisha yako, yote yatatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani aliota ndoto in future, aliota ndoto kwa maisha yake ya baadaye kwamba atakuja kuwa kitu fulani au anamiliki vitu fulani? Just raise up your hands if you are here. Kama uliota ndoto labda unaendesha gari, uliota ndoto labda unamiliki kitu fulani, uliota ndoto labda umekuwa kitu fulani, na wakati unaota hiyo ndoto ulikuwa katika hali fulani ambayo hata ukielezea mtu hawezi kukuamini. Amen. Haleluya.
Amen.
Wakati ukiota hiyo ndoto ukiamuka, ulipoelezea mtu hawezi kukuamini. We hivyo mibacho yenyewe iko kona namna hiyo, uje uendeshe gari. Uendeshe gari vipi? Eh? Hebu nyosha mkono kama ulishaota ndoto in the future, maisha yako ni kama yamekuwa mazuri, ni kama unapitia hali fulani nzuri. Raise up your hands. Don't fear. Nyosha mkono juu kabisa. Yes, nyosha mkono juu.